Na kuheshimiwa ni wewe. Obakaya Rikosa. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima Baba wa kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu, Hakuna mwingine, Wanadamu wa kulinganishwa wa kuabudiwa, Aya mana bashikani bakaya. Indarapa papaya mana bashikani. Ikarapa koro sandara bakaro. Ikarapa koro sandara mande bushi. Ikarapa papa sanda. Ikarapa koro sandara mande bakara. Ikarapa papaya mande bushi. Yende repo popora babande. Ikarapa kaya masaka ya mande. Rika sandara bakora. Ikarapa papa pase. Rika koro bobosh. Indarapa kaya manda. Oba baba baba. Wewe ni baba yetu. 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 Wewe ni baba yetu.
Baba, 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 Riko Sana Reke Koraba Koria Manda Bakai Mande Ikarapa Papu Sanda Babuka Reke Kanda Bakoria Mande Kusanda Repo Sanda Babande Riko Sigra Bakaya Manda Babanda Rapa Papaya Manda Babuka Reko Popora Babande Reko Sanda Bakora Babande Rapa Papaya Ma Rapa Papaya Ma Randa Babuka Reke Tanda Bakoria Ikarapa Sanda Bako Rekenderia Manda Bakaya Mande Ripo Sanda Baka. Wewe ni baba yetu, wewe ni baba yetu, wewe ni baba yetu. Haleluya, amen. Bwana, mwambie mwenzako tumsifu Yesu Kristo. Mwambie tena tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Sasa hivi mwambie mwenzako, unanijibu. Mwanakondoo ameshinda. Hiyo mwambie mwenzako, hiyo unanijibu. Mwanakondoo ameshinda.
Mwanakondoo
Wewe, wewe, wewe. Ni tumfuate. Amen. Haleluya. Watu wote tunataka kumjua, msimfahamu. Haleluya. Basi tuendelee yale maeneo matatu ambayo nilisema tuwekeze, si ndio? Yes. La kwanza nilisema ni nini? Ibada. Ibada. Kwa sababu unapowekeza kwenye ibada, you grow spiritual. And when you grow spiritual, you can conquer other spirits. When Jesus was on earth, he never denied the power of Satan. He never denied. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Kristo yuko duniani hakuwahi kukataa nguvu za adui. Hakuwahi kukataa kwamba shetani hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwahi. Shetani aliwahi kumchimba biti Yesu mpaka Yesu akasema, ikiwezekana kikombe hiki, ikiwezekana nisiende msalabani. Bwana Yesu asifiwe. He never denied the power of witchcraft. Meanwhile, you have to understand that the battle did not start on earth. The spiritual battle started in heaven. The book of Revelation, chapter 12, verse 7. Hallelujah. So there are some believers who say Satan can do me nothing. Let me tell you. He will tell you. Hallelujah. Atakujaribu na atakuweza. So you must understand that your wings, spiritual wings, must fly powerfully more than demonic wings. But also, you must know your calling or your purpose. If you have a heavy purpose, it means you have a great battle. Hallelujah. And that great battle, if you invest, you do low investment spiritual, means you cannot fulfill your destiny, you cannot fulfill your purpose. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatimiza kusudi. Nataka unielewe hapa tunapozungumza kuwekeza kwenye ibada. Kama una kusudi kuwa ndani yako, investment yako it will be different from the spiritual investment differ from one person to another person. Uwekezaji aliyowekeza Samsoni wa kiroho huwezi kufanisha na uwekezaji aliyowekeza Yeremia wa kiroho. All are men of God. Hallelujah. Wote ni watu wa nini? Wa Mungu. Lakini umebebeshwa nini? Utanielewa. Magari yana engine Lugha fupi huwa tunaita nini? CC. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ndio unakwambia, injini yako ni CC ngapi? Mimi ya kwangu 1400. Wewe hata ukipewa mafuta kikombe unafika da. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba the capacity of engine ni ndogo. Kwa hiyo investment yake sio kubwa. Hii IST sijui kuna nini zile zinaitwa gari za CC ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata muhusika, lakini unasikia vipi, una gari gani? Land Cruiser. Unayaweza mafuta. Kwa lugha nyingine, mwenye hiyo gari ameshajipima. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akanunua. Ununui gari kwa sababu ya sifa. Unaweza ukanunua gari ukaliweka hapo. Nanunua gari tairi tu, kurepea tairi milioni 20. Bwana Yesu asifiwe. Lamborghini au magari gani yale, tairi yake kama Toyota zako 4 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Purpose ndio ino determine. Kama ni purpose ya kwenda mjini, tanunua hata gari ya milioni 2. Namba A inalia wi wi wi, utafika. Bwana Yesu asifiwe. But if the purpose is status, kwa sababu kuna wengine wananunua kwa ajili ya status, kuna wengine wananunua kwa ajili, kila mmoja na purpose yake, kwa ajili ya mabuldoza yale. Kuna mengine yako migodini, tairi urefu wao mimi sifikiri urefu wa tairi, na inatumika kwa siku chache tu, ni milioni za hela, lakini yote ni nini? Magari. Bwana Yesu asifiwe. Sahihi. Kwa unapoona mwenzako yuko kwenye maombi sana, sema na hivi mtu Mungu huwa hamsikiagi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu hamsikii, alichobebeshwa ni kama anapewa maji anywe, kiu haikatiki. Na ndio maana kuna watu wakiingia kwenye maombi, tunaweza tukaamua jamani, tunaingia kwenye maombi, nitaongoza kwenye maombi non stop mpaka saa 7 usiku, lakini ukijisikia kuridhika unaweza ukaondoka. Sasa under ceteris paribus, kwamba other things remain what? Constant, kwamba hautakuwa na aibu, kwa sababu kuna mwingine anasema sasa niondoke ninaaibika mimi. Aibu haipo, isiwepo. Hapata kwa yani you pray according to your what? Your desire. Na hamu yako ikiisha, free you go. Naomba nikwambie, saa 7 usiku naweza nikabaki mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. By the way, hata mwenyekiti anawezekana akaenda kulala tena akawa wa kwanza kabisa, na yule ambaye mnamtazamia kwamba mbona huyu mambo ya kimungu si sana, ndiye akakaa muda mrefu, kwa sababu Roho Mtakatifu akishuka anampa mtu kipimo kwa kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende taratibu. Kusudi unalokuwa unapewa la kuwekeza linaweza kuongezwa. The purpose can be added. Unaweza kuwa na kusudi moja ukapewa na kusudi lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Daudi hapo hapo ni mwimbaji, Daudi hapo hapo ni mchunga kondoo, Daudi hapo hapo ni mwanajeshi, na Daudi hapo hapo ni mfalme. Daudi hapo hapo anaimba praise and worship. Kama Mungu alikosa timu ya praise, kabidi amchague rais ndio awe. Jumapili mnaona Mama Samia anaimbisha Bwana kwa Kiswahili chepesi, huyu atakuwa dikteta. Kwa nini achukue mambo yote? Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkashangaa siku mnakuja hapa mnakuta mwenyekiti anafagia, mwenyekiti anapamba maua, mwenyekiti ana hivi ni kupamba maua au ni kupamba madhabahu? Kupamba madhabahu. Ila hamkujua kama nimechapia. Nimewasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkuta mwenyekiti hapo hapo anapiga kinanda, hajakaa sawa, unaona mwenye kinanda mwenye anapiga drum kama hayuko vizuri anapiga yeye. Kwa sababu Kusudi linaweza kuongezwa sawasawa na matamanio ya kimbingu, inategemea ni nani aliye tayari. Inategemea ni nani aliye tayari. Na ndio maana ile Jumatatu nilianza kwa kusema, umesoma form 1 mpaka la chekechea mpaka sasa. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Samuel hapa wakati tunakuja. Sana. Naambia among the system which have failed on earth is the education system. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia ulimwengu mzima wanalia ajira. Twende taratibu. Miaka 1900 shule zilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa madarasa ulikuwa ni huu. Yaani akija mwanafunzi wa 1900 kamili miaka zaidi ya 100 iliyopita, atatukuta tunakaa darasani wala hataona kitu kipya. What is biology? Ni ile ile what is biology all over the world. Hallelujah. Lakini naomba nikuulize, unaweza ukaweka ndani mwako TV ya 90 ya mwaka wa 90? Kwa nini? Okay. Unaweza ukaweka balbu ya mwaka wa 90 nyumbani kwako sasa hivi? Hujanielewa. Nasema hivi, unaweza ukaamua kutumia simu ya mwaka 2000, ile ni Siemens, hamjalionaga nyie mko hapo. Lina kidole hivi. Walikuwa wanaliweka hapa kiunoni kwa sababu ni zito, hata ukiweka mfukoni haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukikutwa na hiyo, kama taa zimekuwa, simu zimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Elimu iko pale pale. Tunaingia darasani tunakaa vile vile. Tunasoma yale yale. Hamuoni kuna shida? Kilimo kimebadilika. Mbegu ya 90 ukiileta leo mtu akwambia hii mbegu haitanipa matunda. Mkulima wa mwaka wa 90 hawezi kulima tena kwa sababu hata sasa hivi watu wote mjini wamekuwa wavivu. Wote wameenda shule wamekuwa wavivu. Hujanielewa? Wote wameenda shule wamekuwa ngapi? Wewe fikiria mtu amekaa kuanzia chekechea mpaka form 4. Kwa sababu sasa hivi karibia watoto wanaenda mpaka wapi? Form 4. Miaka mingapi? Hujaweka chekechea. Na sasa hivi huwa kuna kindergarten zinachukua hadi miaka 3. Kwa unaweza kuta miaka 14, 15 wapo hujaweka kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Alafu baada ya miaka 10 unamwambia mtu akapalilie. Yaani miaka amekaa darasani ni ngumu. Teknolojia zimeshabadilika. Sasa hivi watu wanatumia matrekta ili upate mazao zaidi. Kwa mfumo wa shule sio kwamba ufanye kazi tu. Kuna mahali umetenguka. Mguu ukitenguka bado unaendelea kutumia, tofauti na kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unachechemea. Unaoshangaa watu wanamaliza shule. Okay. Finalist, hebu tusalimiane, nyosha tu mkono. Au usipige kura, leo sio cha kusikitika. Finalist tusalimiane. Okay. Mnaweza mkakumbuka wangapi finalist wa mwaka jana mliokuwa nao muda? Tuassume labda walikuwa 100, si ndio? Just assumption, eh? Katika 100 wangapi watakuwa wamepata ajira? Mmeshasikia sikia huko. Achana na zile najitolea, futa. Achana na ile nina mkataba, futa. Achana na ile napiga piga tu wananipa ya chai, futa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya uhakika kwamba nimeingia, nina mkataba wangu, ninapata mshahara, nitaishi vizuri. Unaweza ukashangaa kwenye 100 kuna watano. Haleluya. Na asante Yesu, ninyi mko na information nini nini, at least nyinyi nendeni social. Siku hizi social kuna natural science, nendeni humanities kule. Mtu anagonga sociology. Sasa unajua mtu aliyekalia kiti cha sociology kule ofisini kama ana miaka 30, ameajiriwa miaka 4 iliyopita, anahitaji kuwa na miaka 35 akiachia hicho kiti ili anayemaliza mwaka huu akae. Sasa chukua mtu anayemaliza mwaka huu jumlisha miaka 35 ili ndio apate ajira. Lakini Kila siku. Mfumo wa elimu ni kiwanda kinachotoa material kila, lakini hayo material yana kazi yake. Kwa hapo ndipo tunaenda mbinguni sasa. Haleluya. Tunaenda kwenye kiti cha enzi kumwambia Mungu, asili ya uumbaji, asili ya kuzaliwa sio ya serikali, ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila aliyezaliwa ana purpose, ana kusudi. Tunaelewana watakatifu wa Bwana? Je, Mungu uliponileta duniani ulileta nifanye nini? Na atakwambia kabisa, nilikuleta ufanye A, B, C, D, E mpaka ni W au Y au X Z. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Z. Alafu utamwambia mbona hayatokei? Ndio ataanza kukuelekeza ufanye uwekezaji ambao tumeanza kuusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama umepewa kitu cha kimungu alafu uwekezaji ukaharibiwa, kile kitu cha kimungu kinakuacha. Mnamkumbuka Samsoni? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alihakikisha Samsoni anapozaliwa azaliwe kiibada. Ndio maana aliwapelekea malaika wazazi wake, mzee Manoa na mke wake, na wakaachilia sadaka na wakapewa sheria. Huyu mtoto akizaliwa atakuwa hivi na hivi na hivi. Angalia hii mambo ya ni Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 13 na ule mstari wa 12. Nianzie ule mstari wa 11. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 11. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikia mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Mstari wa 12. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani? Je, atakuwa pande la mtu? Atakuwa mwembamba? Atakuwaje? Atakuwa mweupe? Atakuwa mweusi? Alafu akauliza tena, na kazi yake itakuwa nini? Kwa mbingu inajua kazi. Lakini angalia majibu ya malaika. Malaika hakujibu sawa sawa na kile ambacho Manoa, mfumo wa ulimwengu ulimpa. Sijui kama unanielewa. Manoa anajua kila anayekuja duniani lazima afanye nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uliposema mimi nachagua kozi hii au nimechaguliwa kozi hii, ulianza kuhoji kazi yake ni nini? Haleluya. Kazi yake unasoma hapo watu wengi mtaani wako lakini hawafanyi kazi walizozisomea. Mtu amesomea jiografia analima bustani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mstari wa 13. Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke ni na ajihadhari, asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai, wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kumbuka hajajibiwa atafanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu msukumo wa Samsoni kufanya kazi sio kwamba anataka. Ndio maana Samsoni alipokatwa nywele, aliposema nitaenda niwagaragaze Wafilisti, alijikuta ni kweli ni kazi yake, lakini hawezi tena. Kwa hiyo inawezekana kazi ni ya kwako, lakini hauiwezi. Oh, jamani, mnanisikia? Okay, hujanielewa. Njoo Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20. Waamuzi 16:20 anasema, kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho, Nguvu zilivyorudi hazikutegemea macho, zilitegemea msukumo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samsoni alivyokuwa anaambiwa Manoa na mkewe kwamba mke akiwa mjamzito asifanye hiki, asile mzabibu, asile hiki, asile najisi, asile mpaka atakapozaliwa Samsoni. Samsoni akizaliwa, mama endelea na mambo yako, lakini huyu mtoto asiwe kwenye hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasi tuliposema lazima eneo la ibada lihusike, hicho ndicho kitu cha kwanza kabla Yesu hajaanza huduma, ibada ilianza. Haleluya. Kapanda mlimani, funga siku 40, yuko huko na malaika wanamhudumia, shetani anamjaribu kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani yako lazima uwekeze kwenye ibada. Eneo la pili, ili Yesu azaliwe au ili Manoa azaliwe, uzao ulichunguzwa. Ile Mathayo sura ya kwanza inaanza kwa kusema kitabu cha ukoo wa Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahimu akamzaa Isaka. Nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu hakuanzia kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ameanzia kwa Ibrahim. Kwa utagundua Ibrahim ndiye anatokeza kama mwanzilishi wa uzao wa Yesu Kristo, kwa sababu Ibrahim ndiye aliyewekeza. Jana tuliangalia ile Wagalatia 3:29, kama ninyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahim, warithi wa ahadi. Kwa hiyo ilibidi Yesu azaliwe kwenye mlango wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipoanza kuchunguza uzao wako, ukoo wako, kabila lako lina ahadi gani kwa Bwana, utakuta Wanyakyusa hawana ahadi kwa Bwana, wana ahadi kwa miungu yao. Wapare hawana ahadi kwa Bwana, the same kwa Wamasai. Na ndio maana hata hii miungu ina makusudi. Sijui kama unanielewa. Miungu ikikutaka, nilienda, sijui ushuhuda nimeshawahi kuelezea. Nilienda Geita kwenye semina na huyu dada akamkuta anaimba praise, mtoto wa watu. Akaja ananiambia, mtumishi, siolewi mimi, hata nikianzisha kitu hakianzi, na hata kikianza kitapotea. Nadhani nishawahi kuelezea ushuhuda huu hapa, labda nielezee kwa mara nyingine kwa faida labda ya mwaka wa kwanza, labda na wa pili. Anasema alitaka kununua kiwanja pale Geita mjini, akaweka milioni 2 kwenye akaunti, amewekeza mpaka ikafika milioni 2 kudunduliza. Si unatufahamu sisi Waswahili. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata kiwanja kwenda kuchukua benki, akakuta hela haipo. Akaenda kumlalamikia manager, hela yangu imeibiwa. Walivyocheki kwenye system wakagundua ile hela ilichukuliwa kwa njia ya ATM card. Wakamwambia, wewe ni kadi ulikuwa nayo imechukuliwa kwa njia ya ATM. Sisi ingekuwa imepotea kwa mfumo mwingine isingekuwa na shida. Akasema hamna shida, tuchunguze kwenye kamera nani amechukua kwa njia ya ATM. Watu wote walionekana, lakini ilipofika zamu ambapo ndio ile saa hela ya kwake inatolewa kwenye kamera, ikatokea giza, hakuonekana mtu. Na kiwango cha milioni 2 kinachukuliwa zaidi ya mara tatu, mara tatu zote, saa zote, dakika zote, kamera zitaonyesha, lakini sio saa yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize how. Na nikaomba naye usiku, akaota amerudishwa kijijini kwao na amezungukwa na wanaume wazee, wanamwambia wewe huwezi fanikiwa, wewe ni wa huku. Maanisha miungu ina makusudi na yeye arudi akae kijijini kwao. Kwa kama anataka mume arudi kijijini. Haleluya wadada. Miungu itakwambia tabidi urudi Tandahimba. Unataka uolewe Dodoma, mimi nitaenda Dar.
Pate mume Dar es Salaam, labda uhamie kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akupe kusudi. Mbele za Bwana hadi kuoa, hadi kuolewa ni kwa kusudi. Sasa hivi akina dada, akina kaka wanasema mimi nataka niolewe na kaka mwenye funguo, mfanya biashara kubwa. Mungu anakuita uwe mke wa mchungaji, unalisukumia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uwe mke wa mwinjilisti, anakuja huko, naomba maji ya moto, ukifuka sauti imekauka, kahubiri huko, nasumbua mimi na haraka, chemsha chai utaitwa. Sasa fikiria ndio umeitwa na Bwana uwe mke wa mwinjilisti. Mwinjilisti anarudi nyumbani baada ya miezi miwili, na wewe unasema mimi nataka care, nataka care, utaipata lini? Okay, umeitwa uwe mke wa mwanajeshi, hana lugha ya baby wala hani, na hana lugha ya nakuomba kwambia we njoo. Sisi unanihitaji mimi kama mke wako ni mwanajeshi. Jitengeneze kikusudi uitwe na kiwanajeshi, wanajeshi, achana na haya mambo ya kubebishwa. Na naomba nikwambie, ndoa nyingi zinaharibika mijini kwa sababu akina dada wanaolewa na mtu ambaye hawajui ana kusudi gani. Meanwhile, lazima uelewe pia kusudi mara nyingi anabebeshwa mwanaume. Oh. Mshaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umeitwa kwa mwanaume ambaye kuna wadada ambao wamebebeshwa kusudi. Kwa hiyo sisemi kwamba wanaume mwanamke abebeshwe kusudi. Hivi mnafahamu kwenye Biblia kuna jamaa mmoja alibidi afe ili mwanamke atimize kusudi. My God. Hebu fungua Luka sura ya 2 mstari wa 36. Alafu mdada mmoja atusomee.
Luka sura ya 2 mstari wa 36.
Naomba tu usimame mama mwenyekiti. Tena voice iwe
Ya 2 mstari wa 36.
na kuendelea kidogo.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7
Just 7 years.
baada ya uwanawali wake,
Ameolewa kwa miaka 7, jamaa akafanyaje? Akafariki. Endelea.
naye ni mjane wa miaka 84.
Kwa miaka 80. Basi weka tu. Ni lugha nyingine, kuna namna ambavyo mwanaume alikuwa ni kama kizuizi huyu mama asiwe nabii. Kwa hiyo ikabidi Mungu amute jamaa ili awe nabii. Kuna watu wamepumzika kwa sababu wamezuia makusudi ya Bwana. Sio kama mnaelewa? Kuna watu wamekufa kwa sababu wamezuia makusudi ya nini? Ya Bwana. Kuna watu wamefeli kwa sababu ya kuzuia makusudi ya nani? Ya Bwana. Yesu Kristo ili azaliwe, Ana binti Fanueli alitakiwa aombe sana zaidi ya miaka 84 ili Yesu azaliwe. Uwekezaji wa kiibada ulianza kabla Yesu hajazaliwa, 84 years back. Kwa hiyo more than 100 years palikuwa na huyu, kwa sababu Biblia inasema ni mtu mwanamke mwenye miaka mingi sana. Kwa hiyo ukimchunguza alikuwa na zaidi ya miaka 100, kwa sababu miaka ya unabii miaka 84, miaka ya uwanawali miaka 7, 91. Hatuamini kwamba aliolewa akiwa na miaka 9 ili iwe 100. Kwa ameolewa kama na miaka 20 plus. Kwa alikuwa na miaka 100 na ndio maana Biblia inasema ana miaka mingi. Kwa toka anazaliwa yuko tumboni mwa mama yake, Biblia inajua kabisa huyu ni mwanamke nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na ilibidi ichunguzwe iende kwenye kabila la Asheri. Kwa nini kwenye kabila la Asheri? Kwa sababu kabila la Asheri ndio watu waliokuwa wataalamu wa kalenda kibiblia. Wanajua tukio fulani, kitu fulani kitatokea siku fulani, saa fulani, mwaka fulani. Kwa hiyo huyu mama amezaliwa kwenye hilo kabila la Asheri, kati ya wana wa Yakobo. Kumbuka, Israeli ndio saa yetu ya kiroho.
Ambayo tunajua kwamba Kristo atakuja lini, vipi, saa ngapi na kwa nini kututwaa, lakini lini ni tunaitazama Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matukio yakitukia Israeli, tunajua Kristo. Biblia inasema mlionapo hayo mjue yuko malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ana binti Fanuel anapotoka kwenye kabila la Asheri, ametoka kwenye kabila la watu wanao timekeepers. Tulikuwa na timekeeper kule chini shule. Bwana Yesu asifiwe. Mgonga kengele mpaka form 6. Kasoro huku, huku ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huku ni wewe. Kwa timekeeper ilikuwepo. Sasa anakuja kwenye majira 100 years back before Christ. Hallelujah. Sasa anakuja mume wake, Biblia haituelezi kinagaubaga. Huyu mume wake alikuwa anazuia vipi? Labda unaendaje kanisani kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Unaombaje ombaje? Kumbe ni mtu amebebeshwa mzigo. Lakini bado katika yote na huo mzigo alichunguzwa ametokea kabila gani. Ndio maana nikasema lazima uwekeze kwenye uzao na lazima umjue Mungu vizuri. Kwa nini uwekeze kwenye uzao? Kwa sababu tunaishi kwa ajili yetu na kizazi kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza tusiwe tumefanikiwa sana kuleta matunda ya kimbingu kwa sababu ya aina ya uzao tuliotokea, lakini sisi tunaweza tukafanikiwa kuleta matunda mazuri kwa kizazi kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema jana, ukute kuna mdada yuko mahali hapa, lakini Mungu anamkusudia huyo mdada azae nabii. Azae nani? Nabii, a prophet. Sasa nakuta mdada anasema mimi siko tayari kuzaa sasa hivi, natafuta zangu maisha kwanza. Nitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukute huyo ndo atakuletea maisha. Yeye anafikisha miaka 15 akiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona. Si tayari nimeshapona kifamilia. Sisemi uende ukazae haraka haraka jamani. Maana sasa hapa kuna watu wagumu kweli. Ametuambia, sijasema katika jina la Yesu, sijasema. Nasema kusudi. Ninachunguza uzao uliofanyaje? Uliotoka, ili liwe na nguvu zaidi. Hata Samsoni lilitafutwa kabila. Yaani nilishangaa kila mwenye kusudi aliyepo kwenye Biblia uzao wake ulitajwa. Musa Mlawi, Yesu Yuda, Samueli Efraimu. Haleluya. Unadhani kwa nini walikuwa wanatajwa? Kwa sababu kabila, uzao una sababu wa kile unachokifanya na kufanikiwa. Na ukiona hali ni ngumu, ndo tunakimbilia kwa Yesu ili tutolewe kwenye huu Umasai, tutolewe kwenye huu Uchaga, tutolewe kwenye huu Upare, tutolewe kwenye huu Mzaramo. Bwana Yesu asifiwe. Niliona jamaa mmoja analalamika, anasema mimi mke wangu nimemuoa lakini hataki kuacha vigodoro kule pwani. Na mke anasema mimi anabidi azoee. Nikasema huyu jamaa ana roho gani? Mimi ningeshaacha zamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi jua huyu anacheza kigodoro kwa kusudi la miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo yapasa wakati mwingine tuhame kutoka kwenye hiyo miungu, tusije tukapewa makusudi na miungu mingine, tuje kwa Yesu Kristo. Tukija kwa Yesu Kristo tunakuwa katika haya makabila 12, yani tunakuwa katika uzao wa Ibrahim. Na ndipo Mungu akisema wewe utakuwa nabii, mimi nakwambia utakuwa nabii. Hebu malizia pale kwa Ana, kuna kitu cha muhimu sana. Endelea pale.
Naye haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Aliwatolea habari kwa habari ya saa. She was a prophetess, but wa majira, nabii wa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana alitoka kwenye kabila la nini? Asheri. Wapo manabii kwenye Biblia, lakini utagundua wametoka kwenye makabila mbalimbali. Na ukitazama unabii kabila aliyotokea. Sio, unanielewa? Kwa mfano nabii kama Isaya. Isaya ni nabii aliyetoka kabila gani? Kwa nimewachanganya. Ngoja niende kwenye eneo la uongozi. Kuna kiongozi anaitwa Sauli, kuna kiongozi anaitwa Daudi. Sauli alikuwa kabila gani? Jamani, hadi viongozi walichaguliwa kutokana na kabila. Sauli alikuwa kabila la Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni wa kabila la Yuda. Huwezi ukasikia Sauli anaitwa simba wa kabila la Benjamini, kwa sababu kwa Benjamini kabila lao halina nguvu, halina ujasiri kama simba. Daudi amechaguliwa kutoka kwenye kabila la Yuda, ambapo Yakobo alisema hili ni kabila simba. Ndio maana Daudi kupigana na simba ni watu wa ukoo mmoja walikuwa wanapigana. Ni kweli kimwili ni Daudi ana mikono, rohoni anapopambana na simba, simba mwenyewe anajua kabisa huyu ni simba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God, thank you Holy Spirit. Hamjasikia makabila yanajiidentify kwa majina ya wanyama. Niliwahi kufundisha humanities kipindi fulani. Binti mmoja akanifuata akaniambia, mimi babu yetu ametuambia tuna undugu na nyoka, kwa hiyo wanachanjiwa sumu za nyoka wala hawang'atwi. Yaani waganga, ili usihudhurike na kitu huwa wanakupatanisha nacho. Wakikuona huko porini unakaa kwenye simba, ili simba asikung'ate, wanakuchanja dawa ili using'atwe na simba, lakini simba wanakuona wewe kama simba, kama vile Danieli alipokuwa ndani ya tundu la simba wanamuona simba mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Ili nyoka asikung'ate, wanakupatanisha na nyoka, wanakuona wewe ni ndugu yake. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Sasa kwa Mungu, unapokuwa kwenye kabila inakuidentify. Ndio maana unapoomba, jifunze kuomba kwa akili. Achana mambo ya kuomba ukisema jamani, sasa mimi Mzaramo mbele zako Bwana nakuja. Hayo maombi itaitikia miungu ya Kizaramo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mbona hii ndio nani sasa? Hayo maombi itaitikia miungu ya nini? Leo nitapitiliza kidogo nifidie muda wangu wa jana wa haraka haraka. Si ndio watakatifu? Kwani mmekasirika? Kwani mna discussion? Kwani masaa matatu tu yatakuondolea elimu yako yote tokea chekechea? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Sitachukua muda mrefu, nipe kama dakika 15 20. Kwa hiyo lazima ujue unapoenda kwa Yesu, acha kuomba kikweli kweli. Mimi Nyakyusa Bwana mimi Nenda Baba, katika jina la Yesu, mimi mzao wa Ibrahim nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kusudi lako ni lazima liwe empowered na kabila ulilotoka. Biblia inasema hivi, Sauli, I mean Benjamin atatawanya, akirarua anatawanya mazao. Yuda ni simba au ngurumaye. Ngoja tuone, angalia kitabu cha Kutoka, alafu cha Mwanzo, Mwanzo 49, nitakuonyesha vitu vingi, ufunuo ulioko hapa, mstari ule wa 10. Nianzie mstari wa 8. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana baba yako watakuinamia. Ndio maana hata kwenye kuimba nyimbo, ni kweli Sauli ndiye mfalme, lakini wanawake wanaoimba wanasema Sauli kaua 1000, Daudi ameua 10,000. Kwa nini? Kwa sababu anasema na wana baba yako watakuinamia. Kwa kwenye kampeni Daudi ameshinda, sio kwa sababu ana sera, kwa sababu ya kabila. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana juzi niliwafundisha kuna kuibiwa nyota. Ukikaa tu kiovyo ovyo, wanasiasa watakuibia. Wajua sisi hatujafundishwa vizuri mambo ya kiroho.
Haleluya. Sisi hatufundishi mambo ya kiroho sana kuliko watu wengine. Ndio maana wengine wana kitu kinaitwa elimu dunia na elimu akhera. They are deep in it. Wanajua wakikuangalia hivi, wanajua umebebeshwa nini. Kuna mtu akikuangalia hivi anakuonea huruma, anakuambia sasa si ukaanze biashara. Kwa sababu kuna kitu cha kibiashara umefanyaje? Umebebeshwa. Sasa wewe huko unapambana na integration. Una integrate. Sawa. Kuuza hakuna integration. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapa nimenunua 500, nimesafirisha kwa 200, nauza kwa 1000. Faida yangu ni 300. Sasa kama hujui utakula 400, ndio ushapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari unaofuatia, mstari wa 9. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Kwa ana kitu cha kutii ndani yake. Lakini mwangalie mstari wa 28, anatamkwa, sio wa 28, wa 27, anatamkwa Benjamin. Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atatawanya. Sasa angalia, Daudi anachunga kondoo, simba wanakuja, ananyang'anya kondoo kutoka kwenye kinywa cha simba. Meanwhile, huyo huyo Sauli ambaye anatakiwa kuwa mfalme anapoteza punda. Kwenye CV utampa nani kazi? Hivi punda ni wa kupotea jamani? Punda anapopigaga kelele kweli, kondoo alivyo mkimya hapo tena. Hivi unajua kondoo anaweza akaamua asilie leo, akaamua kulia kesho kutwa. Lakini punda analia kwa masaa. Ikifika tu saa 6, alafu kuna mtu anapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi linaangalia umetoka. Na ndio maana lazima tumuombe Mungu hicho ulichobebeshwa utambulike kama mwana wa Ibrahimu. Haleluya. Jambo la tatu kutokea jana sasa, kuwekeza kwenye uchumi, spiritual investment for financial prosperity or for financial breakthrough. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya fimbo ambayo shetani anaitumia kwa watu, leo tutaendaenda kidogo, ni hasa kwa watakatifu, ni kukosa hela. Ni kukosa nini? Sijui kama nimeongea Kiswahili. Ni kukosa fedha. Ameitumia hiyo fimbo jamani, naomba niwaambie kabisa, nazungumza huku na najua umaskini ni mbaya jamani, umaskini ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe moyoni tu jisema umaskini nini? Mbaya. Umaskini ni aibu. Sisemi kwamba nina hela. Mimi hata mimi nasema ili niume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusipoamua kuwekeza kwa Bwana for financial, adui atatupata. Haleluya. Ili Mungu akufanikishe kiuchumi lazima akuamini. Na ili Mungu akufanikishe kiuchumi lazima akupe nguvu ya kufanikiwa. Kumbukumbu la Torati 8:18. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kupata utajiri. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu ili alifanye imara agano. For any covenant to be strong, it depends with your financial situation. Sijui kama nimeeleweka. Ndivyo ninavyosema, au tufungue wote tusome wote. Kumbukumbu la Torati 8:18. Umefika watakatifu?
Katika jina la Yesu tusome. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nini? Nguvu za kupata nini? Ili nini? Afanye imara agano lake aliwapa baba zako. Kama baba yetu ni nani? Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lile agano la Ibrahimu liwe imara, nategemea uchumi. Haleluya. Yaani ukiwa mtumishi na una hela unaweza ukaiba hadi sadaka. Unaweza ukahubiri kihela hela ili upate hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutafute njia ambayo tutawekeza spiritually. Mungu atukumbuke, atubariki kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja sasa, sitaki niseme, juzi nilizungumza kwamba viumbe vinangojea kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu, vinakungojea kweli kweli. Haleluya. Mbuzi ili ziongezeke, kuku ili ziongezeke, mazao ili yaongezeke, wanadamu watakatifu wanakungojea uwe na biashara ili waliookoka waje kununua. La sivyo waliookoka wakiendelea kwenda kutoa hela, wanaochukua hela kwa chuma ulete, wanaochukua hela kwa kukamata nafsi za watu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo na ukianza kupeleka hazina yako kwa watu wengine watateka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa panangojea mfanya biashara mmoja ambaye ameokoka ili watakatifu waende kununua kwenye duka lake. Panangojewa mtakatifu mmoja ili naye agundue app, ili naye agundue internet, ili naye agundue, ili injili iingie hadi kwenye mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Panatakiwa mtakatifu mmoja ambaye ataweza kupika, afungue na yeye lodge, ambao watakatifu wakija hapo watalala vizuri na kiroho chao hakitaingiliwa. Sio mtakatifu analala lodge, akitoka hapo hata katika jina la Yesu anaona ni uzito kuisema. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyeweka hiyo lodge ameweka mapepo yake hapo. Waliolala, kama umelala ni mtakatifu unatandikwa kiroho, na kama kiroho chako ni kidogo kinanyonywa kabisa, ukitoka hapo huna hamna wokovu. Kumbe ni mahali ulipolala. Kama hutaki kuamini, angalia alipolala Yakobo. Alilala mahali akaona malaika wanapanda na kushuka. Vipi kama angelala kwenye mlango wa kuzimu? Akiona majini. Ndio maana unalala mahali unakimbizwa. Niache. Wanakuuliza vipi wenzetu? Ah, ni ndoto. Sio ndoto mzee, ulipolala. Unalala mahali kitu kinakula kusudi lako lote. Yakobo amelala akasema nitakupa hii nchi. Fikiria amelala mahali pazuri hadi akaambiwa atapewa. Wewe umelala mahali pazuri ukaambiwa utapewa. Kila siku unalala unanyang'anywa. Unaota, unaokota, unaokota, unaokota. Unaangalia mfukoni. Hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anatakiwa mtumishi mmoja ambaye ataanzisha hoteli. Watu wale wakitoka hapo wananena kwa lugha, sio unakula hoteli. Unakuwa umelishwa vitu vya ajabu kabisa. Watu wameshasalia masala yao kwenye hivyo vyakula. Wewe unakuja huko mbio mbio na njaa kama Esau, hata uombi. Unanyang'anywa haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Hivi tuchukue kama Esau angeamua kuomba kwa ajili ya chakula, angenyang'anywa? Baba, katika jina la Yesu, kama kuna chochote Yakobo ametia humu ndani, yale maneno yake angekufa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine njaa inakutandika, unashiba, ndio unasema hivi, niliombea kweli. Nimekumbuka Bwana Yesu nisamehe. Natakasa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sasa panatakiwa mtakatifu mmoja aanzishe hoteli, hata ukijisahau tayari kilishafanyaje? Kilishatakaswa. Wako wapi watu hao? Lazima tuwekeze, na njia mojawapo ya kuwekeza watakatifu, sadaka. We cannot negligent the part of sacrifice, the part of offering for us to be prospered. Hatuwezi tukaacha hicho kipengele, hatuwezi tukakitupa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi, kwa sababu kitakuteka moyo. Kupeleka sadaka kwenye madhabahu ya Bwana itakuteka moyo, na hiyo madhabahu kama ina nguvu itauambukiza moyo wako. Sijui kama nimeongea Kiswahili kizuri. Haleluya. Biblia inasema hivi, kwa kuwa hazina yako. Okay. Kwanza ile Mathayo 6. Asante Roho Mtakatifu kwamba namalizia. Nimesikia Kama tunateremka mlima, kwa lugha nyingine tunakamilisha kile ambacho Bwana amewekea kwa ajili ya leo. Ni Mathayo ngapi nilisema watakatifu? 21. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6 nianzie 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo na wevi huvunja na kuiba. Sasa namna gani ya kuweka hazina? Mstari wa 20, bali jiwekeni hazina mbinguni. Unawekaje hazina mbinguni wakati hujui hata mlango wa kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kuna raha kumwambia mtu weka hazina benki, tunajua benki ilipo. Sasa tunaambiwa tuweke hazina mbinguni wakati hata hatujui mlango uko wapi, hatujui hata njia. Biblia inatuambia wakati Mungu anaumba dunia, jua ni pati ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Meanwhile, wanasayansi wanasema kutoka hapa kwenda jua, kwenye jua ni zaidi ya maili milioni 150. Maili ni 1 point something kilometer. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tu kama duniani kwenda kwenye jua, wanasayansi mpaka leo hawajaweza kufika. Halafu mbingu iko zaidi ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafahamu hapa duniani hakuna mahali mbali. Nasikia tu kilomita 3,000, kilomita 4,000, kilomita 9,000 maybe. Kutoka hapa hadi China kilomita ngapi? 9,000. See? From here to America? Kama tu China hapo, maybe na Japan, kilomita labda 15,000. Hapo tunaweza tukaimagine kwamba ni mbali. Marekani, lakini kwenda kwenye jua ni kilomita milioni mia ngapi? Lakini bado ni pati ya duniani. Huko mbinguni ni wapi? Halafu tunaambiwa tuwekeze mbinguni. Tunawekezaje? Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuendelee. Nakufafanulia hapa. Ndio maana tuko darasani. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala kuiba. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na nini? Moyo wako. Sasa ukirudi nyuma ya hichi kitabu cha Mathayo 6 unakutana na kitabu cha Malaki 3. Naonyesha tu namna ya kuweka hazina. Mstari ule wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Kwa kumbe namna ya kuweka hazina ni kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa unapoleta kwenye nyumba ya Bwana, madirisha yanafanyaje? Yanafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka nimekwambia madhabahu imebebeshwa nini? Haleluya. Madhabahu imebebeshwa, ina nguvu gani? Kama madhabahu ina nguvu, moyo wako utabebeshwa kile kilicho kwenye madhabahu. Na ndio maana ukisoma vizuri kwenye Biblia, Ibrahim alikuwa na madhabahu nyingi nyingi, lakini madhabahu ili apokee kitu kikubwa aliambiwa aende wapi? Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa sadaka Isaka. Ile mlima pale Mlima Moria, ukienda kwenye vitabu vya mbele, ndipo ambapo Suleiman alijenga hekalu la kwanza. Ndipo ambapo Daudi alitoa sadaka, tauni ikasitishwa, walikufa watu zaidi ya 70,000 ndani ya lisaa. Daudi akatoa sadaka ikakata. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu kwenye Mlima Moria, ambao ndipo hata sasa kanisa la tatu la Suleiman litajengwa, ndipo kanisa la pili la Suleimani akina Nehemia na akina Ezra walijenga, ndipo kanisa la kwanza Suleimani alijenga, ndipo Daudi alipotoa sadaka kwenye kiwanja cha Arauna, ndipo Ibrahim alipotoa sadaka kwenye Mlima Moria na sadaka Isaka ikapokelewa na kondoo akachinjwa badala. Ina nguvu namna hiyo. Ndivyo hivyo hivyo madhabahu zina supply. Kwa jifunze kuuliza Bwana, ninapotoa sadaka yangu hata kama ni 2,000, nipeleke kwenye madhabahu ipi? Usipeleke kwenye madhabahu yoyote tu. Kwa sababu hatutoi sadaka kwa sifa, hatutoi sadaka ili tuonekane, hatutoi sadaka ili tusifiwe. Tunatoa sadaka ili Bwana aingilie kati hali yetu ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda makanisani, sijajua kama huku ipo, kuna kile kipengele cha kuchangia kutoa sadaka labda ya jengo au sadaka ya kitu fulani. Jamani, tutoe kwa kapu. Ukihesabu kapu, unaweza kukutana na sadaka 20,000, watu karibia 100. Lakini ukiwaambia sasa unaanza kutaja mtu mmoja mmoja, unaweza ukapata zaidi hata milioni 10. Kwa nini? Kuna mtu anafurahi tu atajwe. Mahenge unatuchangia shilingi ngapi? Anaanza na nyie wachungaji bana. Yaani anasema na nyie wachungaji bana, anasema ili kana kwamba basi tufanye tu, nitawapa 900,000. Yaani tufanye tu. Angalau aseme maneno muone kwamba yeye 900,000 kwake sio neno, yani sio kitu. Unagundua kabisa huyu ni kweli anatoa, lakini anatoa si kwa kusudi la kubadilishwa. Ni tufanye tu ili watu waone milioni 9 yake, 900,000 yake sio kitu. Sijui kama tunaelewana. Kwa Mungu akusaidie, usije ukatoa sadaka kwa sifa. Toa sadaka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili uvushwe. Ibrahim ili abarikiwe kiuchumi ali undergo process. It's not only Ibrahim, but all men in all spiritual realms, whether it's in darkness or in light, they have to sacrifice to prosper. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaenda kwa mganga alafu anabarikiwa tu. Mganga yule anakuambiaga bila kafara, njoo bila kafara. Katesti uone. Ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo. Ipo. Watu wanaamua kuzikwa siku tatu ili wawe wafanyabiashara, ili awe mwanasiasa. Anajua nikiingia bungeni niongee, nisiongee, niwepo, nisiwepo, milioni 20 inaingia kwa mwezi. Na kama sasa hivi kwenye bunge la bajeti kila siku 300,000 inasoma. Kitu tatu, kesho tatu, tatu. Anachotakiwa ni kuingia tu pale asaini. Ni ama yaende kwenye kikao akae au aondoke zake. Inaingia tu. Sasa kuna mahali utapata hela kirahisi hivi. Milioni 20 kila mwezi, kila mwezi. For 5 good years. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya miaka mingapi? Miaka mingapi? Na akitoka hapo ana pension juu. Na hapo bado anaweza akarudi tena. Na humo ndani anaweza akapewa na uwaziri. Anaweza na akapewa na kamati tendaji. Kwa unashangaa kwa mwezi inaweza ikaingia kama milioni 50, unaipata wapi kwenye hii dunia bila hiyo njia? Na ndio maana mtu yuko radhi afanye chochote awe huko. Kama yuko radhi aingie kwa mganga yeyote awe hivyo. Kwa nini sisi hatuko radhi kwa Mungu wetu kujitoa by giving? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambiaga hata huduma hii kuanza ilinigharimu. Ilinigharimu kimaombi, kuwekeza kimaombi. Ilinigharimu kiuzao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kiuchumi, na kiuchumi labda ndio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna wakati unaweza ukaenda mahali ukahudumu ukapewa nauli kidogo, na Bwana akamwambia hiyo nauli toa sadaka. Unasikia kuumia, natoaje tena Bwana? Unajua nyumbani kwangu gesi imeisha. Natoa. Baba, gesi toa. So utaamua ama utoe ama ununue gesi. Bwana anakuambia toa. Sasa nitakula nini kesho mpaka baba anitumie? Toa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kuwekeza ni sasa. Utawekezaje? Unasema mimi nikifanikiwa nitaanza kutoa. Na Mungu anangoja utoe ndio akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakungoja ufanikiwe ndio afanye. Utoe ndio akufanikishe, wewe unangoja ufanikiwe ndio. Maana wakati mwingine unaambia watu toa sadaka kutokea kwenye Mungu. Miaka ambayo tulikuwepo UDOM mpaka leo sijaona mtu ambaye hana kazi. Kwenye ile kipindi ambacho USCF yetu hii. Lakini kuna namna Mungu alinibariki kuwaongoza watu, kuwafundisha. Palikuwaga na tabia watu wanaingia Jumatatu hadi Ijumaa hawatoi hata shilingi. Wanangoja Jumapili au Jumatatu au katikati ya wiki wanangoja mara moja. Lakini kuna semina Mungu alifundisha watu. Ilifika mahali viongozi wanaweka tu kapu hapo. Wanahesabu sadaka, hata waambie watu toeni sadaka. Mtu akitoka anasema ngoja nikamtolee Bwana.
Nimemaliza chuo. Mimi nilipata kazi nikiwa na sapu. Sio kama mnaelewa? Mnaifahamu sapu first year? Sasa hivi mtakuwa mnaifahamu. Si mmeshamaliza semester au matokeo bado? Ah, haijui. Basi naombeni msimame, naombeni msimame. Mimi natamani kesho tufanye kitu kwenye maombi pamoja, tuanze tu tumwambie Bwana tunawekeza kwenye maisha. Ninajua tuna maombi ya kufungua hii semester, lakini tumekuja chuo kusoma na tunatamani tusome tufaulu, lakini vipi kama tukifaulu? Nakumbuka mimi sikuwaga na GPA nzuri, nikapata kazi. Yule mdada namkumbuka aliyeongoza alikuwa na GPA ya 4 point kama 3 hivi. Mimi ndiye nilimsaidia kupata kazi. Ni maajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenitangulia GPA, mimi mwenye wanaitaga GPA ya nini? Kuna ya kwanza inaitwaje? First. Kuna ya pili ni hapa. Kuna ya tatu inaitwa hiyo ya tatu hiyo. Sasa sitakuelezea kwenye kipengele kipi, ni ya tatu eneo lipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamsaidia wa first class, kwa sababu sio swala la A, ni swala la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnafahamu kuna watu hawajui hata A na ni billionaires, sio nje, hapa hapa Tanzania. Nini kimewabeba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa chuo, lengo letu ni kweli ni kufungua semester, lakini si tu kwamba Bwana atusaidie kupata AA, lakini even after school. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya nini? Chuo, mbingu iwe upande wako. Kwa kesho tutakuwa na maombi, lakini natamani kama viongozi mna bahasha mnaweza mkazileta sasa. Tufanye kitu. Oh, mlikuwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kitu ambacho tumwambia Mungu, I pray for spiritual investment in financial area. I want to prosper even after school, especially after school. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakuulize imekuwaje? Mimi walikuwa wanauliza hivi, unapataje kazi baada ya kutoka chuo? Umemaliza mwezi wa 6 mwishoni, mwezi wa 7, wa 8 huko kwenye interview. Na sio kazi moja niliitiwa. Na hiyo wa 8 wakati naenda tayari fedha zilishaanza kuingia kwenye eneo la huduma. Na sikuelewa kama eneo la huduma litakuwa na nguvu namna hii. Ningetulia, lakini sasa ningekuwa mbali zaidi. Lakini yote yana kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana kabisa Mungu akaweka idea. Kuna kitu Mungu anaweza akaweka ndani yako idea ambayo shule haiwezi kukupa hiyo idea, lakini mbingu ikakupa. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Umaskini usiwe sehemu yako.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu. Mateso yasiyo sehemu yako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu aimarishe agano kati ya kwako na wewe.
Amen.
Na hilo agano ni matokeo ya nguvu za Mungu. Anasema nitakupa nguvu ya kupata. Kwa hiyo Mungu atusaidie kupitia hii madhabahu tuzalishe nguvu itakayotupa. Bwana Yesu asifiwe. And I pray in the name of Jesus, let that power be your portion in the name of Jesus. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Baba, kama kuna mahali panapovunja nguvu, kwa sababu hatufanikiwi kwa sababu ya pokea, tunafanikiwa kwa sababu ya nguvu, na hiyo nguvu tunaipata kwenye madhabahu. Na kesho tutakuja na sadaka kumwambia Bwana tunawekeza ili nondo na kutu kama vipo. Kesho tutafundisha nondo na kutu ni nini, nondo na kutu na madumadu ni vitu gani. Maana unaweza ukawa unafanya na mambo yanaenda, lakini kuna nondo na kutu na wewe. Reposaya manda bakoria mande bosaika ikarapapapa.
Ikarapapapaya manda bababusha. Ila ripo sanda rabakaya mande. Repopopora babababusha. Anda rapakaya manda bakura. Rekekora babababashi. Ripo sanda rabakaya manda. Katika jina la Yesu. Ropo sanda rabababa. Rekekaya manda bakaya. Tunakataa kuishi maisha ya tabu. Tunakataa kuishi kwenye umaskini. Tunakataa kuishi kwenye mateso. Lakini naomba kwa damu ya Yesu. Reko sanda rababababanda. Ikarapasanda. Ikarapapapaya. Rapasanda rabakura. Ikarapapapaya. Ikarapapapaya. Okarapakura basanda. Rekekora bayande bosai. Lebosaya mana. Repopopora bababa. Rekekanda rabakura. Rekendorobosai. Rekendorobosai. Rekerobokanda rabakaya. Rapapapapa. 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 Rapakura bakaya mande. Ikarapasanda. Repokora babababusa. Repokora babababande. Rapakurubosiki. Ikarapase. Ikarapase. Oba baba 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 baba. Reko sanda rabakaya. Riko sanda rabakura. Riko kora baba baba bande. Rapapapase. Riko kayamanda. Riko sakayamande. Rika kayama. Ikarapapasanda. Reko sanda rababush. Ikarapapapaya. Reko siki. Riko kora basai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa, omba, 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 omba. Damu ya Yesu ishuke, ikutakase, ikutakase, ikutakase. Rapakaya. Ikarapapapaya, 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 ikarapapapaya. Obasea, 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 obasea. Katika jina la Yesu. Riko sanda rabababa. Ida rapakaya manda bakaya. Ida rapakaya manda bakuru. Ida rapakaya manda bakuru. Ninahitaji kuwa mwana wa Ibrahimu. Barikiwa mwana wa Ibrahimu. Rama mama mama mama. Yekereke kayama. Ikarapapapa. Yerebosan. Ikarapakura. Ikarapaseke. Yenderekosanda. Ikarapapapai. Ikarapakura. Rikosa. Ikarapapaya manda babush. Jesus, I pray for this envelope. Vyombo vya sadaka katika jina la Yesu. Alabos. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya sadaka za kesho na bahasha hizi. Hatutamani kutoa ili tuonekane na watu, tunatamani kutoa kuwekeza, kama Ibrahim alimtoa Isaka, ukasema kwa nafsi yako, kwa kuwa hapakuwa na mkuu kuliko wewe. Kama pangekuwa na mkuu kuliko wewe, ungesema ninaapa kwa yule mkuu. Kama sisi wanadamu ambavyo wakati mwingine tunaapa kwa kupitia jina lako, na katika hilo tunaelewa, lakini ukasema hakika kwa kuwa hukunizuilia mwanao, si tu mwanao wa pekee, hakika katika kukubariki nitakubariki. Nami ninaomba usiku wa leo na sadaka ambazo zitaletwa na bahasha hizi kama njia si ya kuiombea semista hii peke yake, lakini na maisha yetu. Tunatamani kila nyanja tuwe vizuri, kama ambavyo tumewekeza kwenye kuomba eneo la ibada, Tunawekeza kwa kuomba tukisema tufanye kuwa uzao wa Ibrahim, tufanye kuwa uzao wa Ibrahim kwenye eneo la uzao, lakini na sasa kwenye eneo la uchumi kwa kuwekeza kama ambavyo umetuambia, tuachilie sadaka ili utufungulie madirisha ya mbingu. Sadaka tutakazokuwa nazo, kuna watu hapo utawapa akili njema ili wakafumbue mavumbuzi mema. Kuna watu ambao utawapa kazi njema. Kuna wengine ni finalist hapa. Yamkini unaweza kusema kwa nini tusiombe wakati tunamaliza semista? Lakini uliyeleta hili ombi sasa, inajua tunapanda mbegu. Maana swala la kupanda na kuvuna ni swala ambalo halina wakati. Ulisema wakati wa kupanda, wakati wa kaskazi, wakati wa hari, wakati wa baridi, mchana na usiku havitakoma. Ebrania akasema asubuhi panda mbegu yako, mchana pande. Panda kwenye mawingu, panda pasipo na wingu, panda kwenye mvua, panda pasipo na mvua. Ikiota haya, isipoota haya, tunachokitaka ni wewe utusikie Bwana. Pokea maombi haya kupitia sadaka hizi, ukatuvushe na kutupeleka hatua nyingine, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Niombe viongozi, chukue bahasha ya kushughulikia kesho. Haleluya. Amen. Barikiwe sana. Madumadu na tunutu kifupi ni kile ambacho kwa nini unafanya ufanikiwe? Kwa nini unafanya? Nilikuwa Songea nikasema watu wanaofanya vitu na wafanikiwe wasogee mbele. Tulipoanza kuomba, dada mmoja akasema huyu hatumwachii, tumemuoa kwenye ulimwengu wa giza na ana watoto wetu sana. Kumbe amekusudiwa kuwa mtumishi, kuzaa watumishi. Ulimwengu wa giza wameshamdaka, anafanya mambo hayaendi. Hizo ndio madumadu tunazozizungumza. Na hizo madumadu unaweza ukazifanyia uchunguzi ili ujue kesho tunaomba nini na namna gani tufanye sadaka. Angalia hatua za wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wengine wazazi waliwahi kuwa wakufanikiwa sana, lakini leo mambo hayaendi, mwambie Mungu, hiyo kitu ninaikataa. Babu alikuwa na ng'ombe wengi, sasa hivi hakuna hata ng'ombe mmoja. Ndugu yangu mmoja, babu yangu, siku anafariki ndio ng'ombe wake wa mwisho alichinjwa, lakini alishawahi kuwa na ng'ombe zaidi ya 2000. Yaani siku anakufa na kila kitu kina ng'ombe ulichinjwa kwa ajili ya msibani, lakini ndio kila kitu kiliisha. Lakini huko nyuma aliwahi kutamkiwa laana. Kuna mbegu ya laana ilipandwa, akaisha kabisa. Siku anakufa mwenye ng'ombe 2000 na ng'ombe anaondoka, maanisha uzao umebakiwa hauna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akusaidie. Haleluya. Madumadu yasiyo upande wako. Asanteni viongozi, nisameheni kwa muda kuchukua sana, lakini nitamani angalau muelewe na tufanye kitu kwa imani. Maana mnavyoelewa ndivyo tunavyofanya kwa imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Bwana awabariki. Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya semina ya siku ya leo, siku ya nne. Tunakushukuru kwa sababu Bwana Yesu ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo hata sasa. Tunakutukuza Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, leo tumekuja na matoleo ambayo natamani Bwana Yesu apate kibali mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka baraka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zikatufunike kuanzia siku ya tano katika jina la Yesu Kristo, na utukufu wa mwisho ukawe ni mkuu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuanzia nyuma, karibu tu.